Yesu asifiwe. Rafiki, ninayo furaha kubwa sana masaa haya kukukaribisha uweze kuwa pamoja nami katika mafundisho haya ambayo yanakuja ya kumtafakari Mungu kama muumbaji wetu na kuendelea kumtafakari yeye ndiye muweza wa kila kitu. Napenda nitoe shukurani za pekee sana kwa wale ambao wamefuatilia ile DVD ya kwanza ambayo tulikuwa tukijifunza habari ya maombi na siri za kujibiwa maombi yako. Tulijifunza mambo mengi sana kuhusu maombi. Mungu akatufunulia kwa njia ya Roho Mtakatifu habari nyingi au mbinu nyingi ambazo zinaweza kukusogeza wewe kujibiwa maombi yako. Kati ya mambo ambayo tulijifunza ya kwamba ili kusudi maombi yako yaweze kujibiwa, basi lazima ujue kusamehe na kusahau. Kama jinsi ambavyo Biblia yenyewe inaongea, imeweka wazi kabisa jambo hili unaposoma kitabu kile cha Marko 11 na ule mstari wa 25 na ule mstari wa 26. Marko 11 25 na 26, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo tukagundua ya kwamba kumbe swala la kusamehe na kusahau ni jambo la muhimu sana kwa Mkristo yeyote yule ambaye anahitaji majibu ya maombi yake. Na ndio maana wakati huu neema ya Mungu iko juu yangu na Mungu amenipatia kibali ili kusudi niweze kuleta mafundisho haya, namna ya kusamehe, kuchukua hatua za kuweza kusamehe, kwa sababu pasipo kusamehe Mkristo hauwezi ukapata furaha ya maisha yako. Kwa hiyo kuto kusamehe ni kikwazo cha kutojibiwa maombi yako. Hebu sasa ungana pamoja nami tuweze kutafakari zaidi, tuweze kujifunza zaidi habari ya kusamehe na kusahau. Mafundisho haya yatakuwa yanapatikana kwa njia ya DVD, lakini vile vile kuna kitabu ambacho kinaelezea habari nzima ya maombi. Kuna namba za simu ambazo zinapita chini ya televisheni yako, basi chukua, andika hizo namba, tupigie, tutapokea na simu yako na tutakuelekeza wapi unaweza ukapata kitabu au kupata DVD hii. Lakini kama unahitaji maombi, unataka ushauri, jambo lolote lile ambalo unahitaji msaada kwa sisi ambao Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kusimama kulileta neno lake, basi piga namba hizo na hakika tutaonana, tutawasiliana na utapata kitu gani ambacho Mungu anahitaji wewe uweze kukipata. Chukua hatua sasa ya kufuatilia mafundisho haya. Karibu sana, karibu mama, karibu baba, karibu kijana, ili kusudi tuweze kujifunza habari ya kusamehe na kusahau. Mungu akubariki sana unapochukua hatua hizo. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, ni furaha yangu ya kwamba uko tayari kabisa kwa somo la leo, na chukua sasa kalamu yako, chukua daftari lako, chukua na Biblia yako, ili kusudi sasa tuanze kujifunza yale ambayo Mungu ameyakusudia tena siku ya leo yaweze kukusaidia kwa ajili ya maisha yako ya Ukristo. Rafiki yangu, ni furaha yangu ya kwamba umeendelea kubarikiwa sana na Mungu ameendelea kuonyesha neema kubwa, na kila siku tunazidi kuona mkono wa Mungu juu yetu. Basi kwa masaa haya tena tunakwenda kujifunza somo zuri la pekee ambalo linasema jifunze kusamehe na kusahau. Jifunze kusamehe na kusahau. Kama tulivyoangalia mwanzo kwenye ile DVD ya kwanza habari ya maombi, tukatambua ya kwamba swala la kusamehe na kusahau ni la muhimu sana kwa ajili ya kujibiwa maombi yako. Kwa hiyo Roho wa Mungu tena ameruhusu leo tuweze kupitia maneno yake kwa somo hili la kujifunza kusamehe na kusahau. Basi kama uko tayari kabisa kwa ajili ya somo la leo, hebu tuingie katika maombi haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu na mwana wa Mungu uliye hai, Ninakutukuza, ninakubariki kwa sababu wewe ni Mungu na unastahili sifa. Asante kwa masaa mazuri tena ulionipatia kwa ajili ya kuleta yale ambayo watoto wako wanahitaji kuweza kuyasikia. Hebu nipatie maneno mepesi, kila mmoja atakaye kwenda kuyasikiliza akapate kuchukua hatua ya kukusogelea wewe. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, na masaa haya Mungu unakwenda kuachilia neno lako. Hebu kila mmoja ukampatie masikio ya kusikia, Roho Mtakatifu akashuke na kuwaelekeza yale ambayo Mungu wanapaswa kuweza kuyasikia. Nitumie katika namna ya ajabu tena kwa ajili ya mtoto wako anayenisikiliza. Nitumie Baba kwa ajili ya wengi wanaonisikiliza. Asante kwa sababu ya maneno haya, asante kwa ajili ya mafundisho haya. Acha watoto wako akakujue wewe Mungu wa kweli, katika jina la Yesu, amen. Rafiki yangu, kabla hatujaanza kwenda mbali zaidi ya mafundisho ya leo, hebu tuangalie kitu kimoja kwenye kitabu kile cha Waebrania 12 na ule mstari wa 14. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Waebrania 12 na ule mstari wa 14. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Nataka tuanzie hapo. Nataka tuanzie hapo kabisa, ya kwamba tafuta kwa bidii, chukua jitihada ya kuwa na amani na yule ambaye hauna naye amani. Jambo linaloitwa amani ni muhimu sana kwa Mkristo uweze kulifahamu. Dunia leo haina amani. Watu hawana amani. Watu wanatafuta amani. Kitu pekee kinachovunja amani ni kuto kusamehana. Kuto kusamehe kunaondoa amani. Kuto kusamehe mtu uliyekosana naye kunavunja mahusiano yako na yule mtu yaweze kuondoka. Sasa Biblia inatuweka wazi kabisa ya kwamba tafuta kwa bidii kuwa na amani. Kwa hiyo unapotafakari zaidi unaweza ukaweka maana hii ya kwamba hebu ongeza jitihada ya kusamehe sana ili kusudi uweze kujenga amani na watu wengine. Ndoa nyingi leo hazina amani kwa sababu ya kuto kusamehana. Watu kabila fulani aliwezi kuongea na kabila fulani kwa sababu ya kuto kusamehana. Kwa hiyo jambo hili la kusamehe ni jambo la muhimu sana. Rafiki, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tunataka tuanze kwenye somo letu la kusamehe. Nimekwambia tu kipengele hiki cha kusamehe ni kipengele cha muhimu sana ambacho unapaswa uweze kukifahamu. Nini maana ya kusamehe? Kuna tafasiri nyingi sana unaweza ukazipata juu ya habari ya kusamehe. Kuna maneno mengi unaweza ukayaweka, lakini nilipokuwa nikiangalia kwenye kamusi ya Kiingereza inayoitwa Oxford English Dictionary, yenyewe iliongea maneno haya: kusamehe ni kitendo cha kutofikiria au kutokuwa na hasira au uchungu kwa mtu aliyekosana na wewe au mtu mliyekosana naye au yule mtu ambaye amefanya kitu tofauti na utaratibu uliokuwa unautaka. Kitendo cha kutokuwa na hasira juu ya mtu, kitendo cha kutokuwa na uchungu juu ya mtu, basi hiyo ndiyo maana ya kusamehe au kutomuwazia mwenzako mabaya kwa kile kitu ambacho amekifanya nje na ulivyokuwa unataka wewe. Mtu aliyekukosea ndipo unaenda kumsamehe. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya kusamehe. Hiyo ndiyo maana ya kusamehe kulingana na kamusi hii ya Kiingereza inayoitwa Oxford Dictionary. Lakini vile vile kusamehe ili kusudi kuwe na maana kwa Mkristo, si tu kuwa na uchungu kama jinsi tulivyoona maana halisi ya kusamehe, lakini ili kusudi maana halisi ya kusamehe ijengeke, basi tunaweza tukasema ya kwamba kusamehe ni kufuta kosa alafu unasahau. Kumbe ili kusudi kusamehe kuwe na maana ni kile kitendo cha kufuta kosa. Kufuta kosa. Umemkosea Magoti, basi unalifuta lile kosa, unaliondoa katika moyo wako na kisha unasahau. Kwa hiyo unaweza ukasema kusamehe maana yake ni kufuta kosa Jumlisha kusahau. Hiyo ndiyo maana halisi ya Mkristo. Lakini tambua ya kuwa swala la kusamehe na kusahau ni kanuni ya kiroho. Naomba uchukue neno hilo, litakusaidia. Kusamehe na kusahau ni kanuni ya kiroho ambayo mtu akiitumia kanuni hiyo, basi inaleta mabadiliko katika maisha yake ya kawaida. Unapochukua hatua ya kwenda kumsamehe mtu, tambua ya kwamba hiyo ni kanuni ya kiroho, na hiyo kanuni ya kiroho inaleta mabadiliko makubwa katika maisha yako uliopo hapa duniani. Kuna kanuni nyingi sana za kiroho, lakini ili jambo la kusamehe na kusahau nalo pia ni sehemu ya kanuni ya kiroho. Rafiki yangu, tambua neno hili ya kwamba ili kusudi Ukristo wako uweze kuwa ni Ukristo mzuri, lazima uwe ni mtu mwenye kusamehe. Na ili kusudi kusamehe kuwe na maana, lazima ujifunze kusahau makosa ya yule mtu aliyokufanyia. Ndoa nyingi leo zimesahau habari ya kusamehana, na ndio maana baba na mama hawasalimiani, majirani hawaongei. Kwa nini? Kwa sababu hawajajifunza kusamehe na kusahau. Nimekwambia ya kwamba kitendo cha kusamehe na kusahau ni kanuni ya kiroho ambayo mtu akiitumia, ukiitumia, inaleta mabadiliko katika maisha yako ya kawaida. Mabadiliko gani ambayo yanakuja? Kuna mengi. Hebu tuangalie yafuatayo. Kwanza kabisa, mabadiliko ya kwanza, unapatana na yule ambaye mlikuwa hampatani naye. Kitendo cha wewe kumsamehe mtu fulani inakufanya wewe na yule mtu mahusiano ambayo yalikuwa yamevunjika, basi yale mahusiano yaweze kurejeshwa. Kumbuka, tulipokuwa tumemkosea Mungu baada ya kutenda dhambi, mahusiano yaliyokuwepo kati ya mwanadamu pamoja na Mungu yakawa si mazuri. Kwa hiyo Mungu akaamua kutusamehe hata kabla sisi hatujaomba kusamehewa. Kwa hiyo Mungu anajua habari ya kusamehe, na tabia ya Mungu ni ya kusamehe. Mungu akasema hapana, acha nimlete Yesu afe kwa ajili ya hawa watu, ili kusudi hawa watu waweze kurudisha mahusiano yaliyokuwepo kati yangu mimi pamoja na wao. Ndio maana kuna mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White, kwenye kitabu chake kinachoitwa Education anaongea maneno haya, anasema ya kwamba, naomba niyanukuu kwa lugha ya Kiingereza: salvation comes only from God and not from our human efforts. Jesus' death on the cross restored the broken link between God and us. It made forgiveness of our sins possible and showed our complete dependence on God. Mama Ellen White anasema ya kwamba wokovu wa mwanadamu haukuweza kutoka kwa Mungu kwa jitihada ya mwanadamu mwenyewe. Mungu alipokuwa akimleta Yesu kuja kuukomboa ulimwengu, si ya kwamba mwanadamu ndiye alitamani aweze kuokolewa, lakini upendo ule Mungu aliokuwa nao ulimsukuma Yesu aje afe, arudishe, anasema kurestore, kurudisha yale mahusiano yaliyokuwa yamevunjika kati ya Mungu pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo akatengeneza msamaha kwa dhambi zetu sisi. Kwa hiyo kumbe Mungu alitambua ya kwamba kitendo cha kumsamehe mwanadamu kunarejesha mapatano, mahusiano yaliyopo kati yake pamoja na Mungu. Kwa hiyo kusamehe na kusahau ni kanuni ya kiroho ambayo mtu akiitumia inaleta mabadiliko katika maisha yako ya kawaida. Moja ya mabadiliko ni kupatana, kuwasiliana na yule ambaye mlikuwa amwasiliani naye, kuongea na yule ambaye mlikuwa muongei naye, lakini vile vile kucheka na yule ambaye mlikuwa hamcheki naye. Rafiki yangu, napenda niendelee kukwambia jambo hili ya kwamba swala la kusamehe linajenga maisha yako ya Ukristo. Mkristo aliyekomaa lazima ajifunze kusamehe, lakini kama Mkristo hajakomaa hawezi kujua habari ya kusamehe. Rais wa India Mahatma Gandhi aliongea maneno haya, naomba nimnukuu: the weak can never forgive. Forgiveness is the attribute of the strong. Ya kwamba watu dhaifu hawawezi kusamehe, lakini swala la kusamehe linajengwa kwa watu walio imara. Kama kweli wewe ni Mkristo uliyekomaa, jifunze kusamehe na kusahau. Kama kweli wewe unamjua Mungu, jifunze kusamehe na kusahau.
Kuna sababu nyingi sana ambazo zinakupelekea wewe kuweza kusamehe na kusahau. Mtu amekukosea, mtu amekufanyia mambo yasiyopendeza. Je, utawezaje kumsamehe? Kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya wewe uweze kumsamehe mtu yule. Sababu ya kwanza, tambua ya kwamba swala la kusamehe na kusahau ni tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusamehe na kusahau si tabia ya Magoti inayokuletea habari hizi, bali hii ni tabia ya Mungu. Toka mwanzo tumemnukuu Mama Ellen White kwenye kitabu chake, anasema ya kwamba wokovu haukutoka kwa mwanadamu kwa jitihada za mwanadamu, bali ni ule upendo alionao Mungu kwa kumsamehe mwanadamu dhambi zake, ndipo aweze kurejesha yale mahusiano yaliyokuwa yamevunjika kati ya Mungu pamoja na huyu mwanadamu. Kwa hiyo kumbe tabia ya Mungu ni ya kusamehe na kusahau. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Hebu fungua pamoja nami kwenye kitabu kile cha Isaya, Isaya 43 na ule mstari wa 25. Biblia inasema, mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Sikia jinsi Mungu anavyosema, mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako. Turudi mwanzo, tumejifunza ya kwamba kusamehe ni sawasawa na kufuta kosa jumlisha kusahau. Kumbe ili jambo la kusamehe na kusahau ni tabia ya huyu Mungu. Yeye anasema ya kwamba mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako, ya kwamba anayafuta makosa yako. Haidhuru makosa hayo ni makubwa kiasi gani, anayafuta makosa yako tena kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa ajili yake mwenyewe anayafuta hayo makosa. Tena anasema sitazikumbuka dhambi zako. Kwa hiyo Mungu anapokusamehe siku zote anasahau. Kama tabia ya Mungu ni ya kusamehe na kusahau, basi wewe naye pia unapaswa kujifunza kumsamehe jirani yako. Unapaswa kujifunza kumsamehe mme wako. Unapaswa kujifunza kumsamehe mtoto wako. Unapaswa kujifunza kumsamehe yule ambaye hamwezi kusalimiana leo, kwa sababu Mungu yeye anasamehe. Kwa nini wewe mwanadamu usisamehe? Kwa nini usisamehe? Hebu chukua hatua. Lakini hajaishia hapo tu. Kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1 na ule mstari wa 9, Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na ni wa haki, atatuondolea dhambi zetu. Kama Mungu anaweza kukuondolea makosa yako, kwa nini wewe usijifunze kutoa makosa kwa yule ambaye mmekosana naye? Rafiki yangu, tuendelee Biblia inavyosema habari ya Mungu katika kusamehe. Kwenye kitabu cha Isaya 1 na ule mstari wa 10.